Mimi and ni both mean I in Kiswahili. Know the difference? Let me show you. Mimi. It's used to describe in the present. Mimi ni mzuri. Mimi ni mwalimu. Ni. It's fixed directly on the tense indicator and verb. Ninafundisha. Ninaongea. Mimi, it's also used for emphasis. Mimi ninafundisha. Mimi ninaongea. Nina, did you know it means two different things in the present in Kiswahili? Know the difference? Let me show you. Nina, it means I have when it stands alone. Nina kazi nyingi leo. Nina. When prefixed directly on the root of the verb or the action, it means I am. Nina fundisha. Haya, swali kwako. Ninaweza kuongea na wewe? Una wakati? Unafanya nini sasa? Weka jibu lako kwenye comments.